Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kalima Story hapa naona ameweza kumvaa Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu kuonekana anajibizana na mashabiki mitandaoni. By the way tumesha kuletea hiyo habari kwamba kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Rama Hashim. Ameenda kwenye akaunti ya Wema na akakuta Wema ameposti picha yake safi katika muonekano wake amazing, shati lake safi limemkaa vizuri. Najua mimi napendaga wanawake ambao wanavaa
Oversize.
oversize na kamwili fulani hivi kadogo kadogo.
Anavaa manguo makubwa kama Zuchu.
Alafu anavaa manguo makubwa.
Yale masuala ya Zuchu yale.
Sio masuruali, mashati.
Mashati, okay. Zuchu anavaa na mashati makubwa.
Mashati akivaa mashati makubwa alafu huku chini yuko vizuri.
Nasikia siku hizi Siku hizi wana ukivaa nguo kubwa zile, hata kama ni mshikaji utashika unaitwa Zuchu. Jana nimeona clip moja jamaa yupo hotelini ana chapati zake na kikombe cha chai, afu naomba Zuchu ndo sukari. Nikasema jamani, naomba Zuchu.
Kwa ile sukari asili inaitwa Zuchu.
Inaitwa Zuchu. Naomba Zuchu. Amekazana mpaka ile mama akawa anashangaa, Zuchu nini tena? Kwa sukari. Mungu. Sema Mungu wangu. Watu wana mambo jamani.
Kwa hiyo Zuchu kumbe hivi ukifika hotelini ukitaka sukari unasema naomba Zuchu.
Naomba Zuchu hata kibandani naomba Zuchu kilo 2 na majani ya 500. Zuchu ndo nini baba? Zuchu Zuchu. Utajua wewe mwenyewe.
Sasa huyu Rama Hashim akaja akamwambia Wema, akamwambia kwamba we binti umekuwa kituko. Nilikuwa na ndoto ya kutoka na wewe, lakini sasa hivi ndoto yangu imepotea kwa kuwa umekuwa mbaya mpaka unakera.
Sawa sawa.
Wema Sepetu akaja akasema kwamba mimi binafsi ningeanzaje kutoka kimapenzi na wewe? Nimekuangalia tu kwenye profile yako, nimeenda kutapika. Alafu cha kushangaza nimetapika mavitu meusi ya ajabu. Yaani hapa nimekaa na waza, sijui utakuwa wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu sio kwa mavitu niliyoyatapika. Kisa tu nimeona picha yako. Je, tukikutana mimi na wewe, si ndio nitakufa?
Jamani hatari.
Sasa Kalima Story akaja akamwambia kwamba mimi nadhani Wema Sepetu ungetulia tu. Kwamba mimi nadhani Wema Sepetu ungetulia tu. Kujibishana na mashabiki hutoweza. Utatukanwa hapo uanze kulia. Wanakajua
Kwamba huyu hapa wanamjua ni mnyonge.
Kanyonge, yani kenyewe.
Yaani kwamba kanajitutumua kwa muda fulani, lakini akikazidia matusi kanaanza kulia. Anaweza kaingia live akaanza kuongea analia, jamani watu wananitukana, si nini, nimeishiwa hadi la vitu kama vile. Kwa maana yake acha, waache ulimwengu.
Acha bwana, acha watu waongee.
Usibishane nao.
Sasa baada ya Kalima Story kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba sio kulia tu, atakufa kwa pressure, maana mashabiki wenyewe wana njaa zao. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wacha dharau wewe, hao wa level, kwamba anasema kwamba hao wa level zake mbona anawalalamikia kwamba mbona anawalalamikia kushindwa. Anasema kwamba huyu angemfaa tu, mbona ni bora kuliko hata yule Mrundi future husband. Umeelewa huyu?
Kwamba hao ndo level zake.
Kwamba wacha dharau hao wa level, kwamba hao wa level zake mbona anawalalamikia kushindwa. Umemwelewa huyu?
Wale ambao wale wa level zake.
Kwamba wale ambao Wema Sepetu anaona ni wa level zake anawalalamikia Wanashindwa, au sio?
Kwamba wanamshindwa.
Anasema kwamba hata huyo ambaye amekuja na kumwambia kwamba nilikuwa na ndoto ya kutoka na wewe, anasema ni bora kuliko hata yule Mrundi PCK.
Kuliko hata yule PCK.
Mwingine anasema kwamba alafu siku hizi kinajikuta kinajibujibu tu, we kiache kisije kikaanza kulia hapa.
Kwa wanamfahamu Wema.
Hapa akaja akasema kwamba wewe umeona Wema Sepetu ni mwepesi wa kulia.
Wema wa kulia.
Akasema mlikuwa mshamzoea, akiwa kimya hawezi kujibu. Sasa hivi wacha malizane na nyie. Kwa sababu kwamba watu na ndoto zao za kutafuna watu bwana. Ndio jamaa amesema nilikuwa na ndoto ya kukutafuna.
Jamaa alikuwa na ndoto.
Tafuna, kumpika na kumtafuna.
Ona, yani watu wanakuwa na, of course najua watu ndoto zinaisha.
Wema Sepetu naye akamwambia mimi mwenyewe nilikuwa sina mpango wa kutafunwa na wewe.
Ningetafunwaje na mtu kama wewe? Kwamba angetafunwaje? Watu wana ndoto.
Sasa mimi mwenyewe ningetafunwaje na mtu kama wewe?
Kama wewe. Watu wana ndoto ndugu yangu. Sasa kama kina Harmonize wanaimba nilianza kukuona vibanda vya sinema. Kwa maana yake kipindi Harmonize hata hajatoka.
Akamuona Kajala akasema,
Akawa anamuona Kajala. Wakina Dogo Janja walikuwa wanaona kina Irene Uwoya kitambo, lakini mwisho wa siku amekuja kwa naye. Kumbe inawezekana hata mshikaji yule Mi yupo Selena Gomez yuko Marekani.
hata wewe.
Selena Gomez naweza nikawa naye endapo Mungu akijalia. Ni swala la muda tu wanasema watu. Kwa hiyo maana huyo jamaa simkatalii kwa sasa hivi kwa sababu unaona siku hizi watu ndoto zinatimia.
Mimi hapa hivi naweza nikasema mimi liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Na liwe.
Lazima nitoke na nani nipo single. Faima.
Ambaye yuko single. Inawezekana.
Kwa sababu
Yaani siku hizi mimi naamini sana katika ndoto za watu. Yaani siku hizi ndoto zinatimia. Alafu siku hizi Mungu anajibu kwa haraka sana. Tofauti na zamani.
alafu ukiwa na ndoto sawa, ukiwa na ndoto ya kufanya kitu kikubwa, hata milango za riziki aga zinafunguka.
Okay. Zinafunguka. Yaani wewe usitamani,
Kwamba wewe una ndoto ya kuwa na mwanamke fulani, yule mwanamke kumpata mpaka pesa za hatari.
kwa Mungu anakufungulia milango. Mapema tu unashangaa unafanya issue ndogo milioni 10 hapa. Unafanya kitu kidogo tu unaenda kuuza maji, unarudi na faida ya 300,000. Kidogo tu yani unajua.
So Idris Sultani sijui alikuwa na ndoto ya kutoka na Wema, ameenda kula akashinda milioni 500, akarudi huko akapigwa hela zote.
Wema aliishia afu Wema hela ikaisha.
Watu wakasema alipigwa hela na Kawema.
Wakala kona. Sasa alikuja hapa na kujifanya kwa speed sana. We umeanza wapi na wewe mahusiano? Alikuwa anakujaga na mchola, na chola picha zake. Mimi nilikuwa ni yule graphic wale wacholaji. Nilikuwa na chola chola nini, utani mwingi nini. Kwa Wema kumbe kitambo sana. Ya kitambo sana. Kumbe Wema anasema ya baby, na kaya sauti ka Wema. Kumbe ameshajua kuna 500 hii imelala pale. Acha tucheze nayo kwanza, tutaona mbele ya safari itakuwaje. Matumizi ya mjini hatari sana.
Hatari sana bwana. Lakini Idrisa anasema ajutii na sio kwamba eti Wema alimaliza ile hela bwana, ni maneno tu ya watu masiala ya hapa na pale, au sio?
Ajuti. Watu tusema wanazusha utani wa kina Nay wa Mitego nini.
Huyu mwingine akasema kwamba huyu naye angetuliaga tu bwana. Kwa sababu kwamba hivi Wema Diamond je, yeye pia ni kibamia? Naomba tujue basi.
Ukiona mpaka bado asema anamsifia anamwongelea. Unajua yule mwanaume mashine.
Alikuwa anamridhisha.
Mwanaume mashine.
Kwa sababu kwamba hapa ameandika matusi. Kwa sababu kwamba lo, walimkondesha mpaka roho. Amekuwa na roho mbaya huyu mama.
Kwa majibu anayojibu watu hawamuelewi kabisa. Mbona Wema kabadilika hivi? Na kawaida maamuzi siku moja moja sio mbaya, unaamua kuichangamsha Insta.
Huyu mwingine anasema kwamba hivi bado ile marufuku ya kutokanyaga UK bado inaendelea jamani, si wamruhusu tu aende, anaweza pata bae huko, maana wanaume wa Bongo wanataka wamuoneshe kama hawawezi, kwamba wanataka wamuoneshe kama hawawezi dash correct. Anasema kwamba hapo ndo patakuwa panogile. Umeelewa huyo?
Wanataka wamuonyeshe kwamba
Kwamba wanataka wamuoneshe kama hawawezi correct.
okay.
Hapo ndo patakuwa panogile. Kwa hiyo Wema Sepetu alishakapigwa marufuku ya kukanyaga UK.
Inabidi aondoke. Nani si wameshazuia sasa hivi ndege kutoka corona nini.
Huyu mwingine anasema kwamba sawa, kwamba ile bado marufuku ya kutokanyaga.
Yeah.
Okay. Kwa sasa kwamba binti acha dharau. Huyo mwanaume ambaye unaishi naye kwa jeuri yako kwamba eti anatongozwa sana, akikuacha hata leo utapata mwingine wa kuishi naye. Jua sio kila anayekutongoza anataka kujenga maisha na wewe. Wengine wanataka kujenga ngono na wewe, sio maisha. Ishi vizuri na kwamba ishi vizuri na huyo alojitoa kuishi na wewe.
Shauri mzuri sana kwa madada.
Kweli kabisa. Kwa sababu kwamba kwani si akasema ukweli bwana, hana mvuto kama zamani, amekuwa kama kwamba kwani si amesema ukweli, hana mvuto kama zamani, amekuwa kama kibambelo, kwamba kibalelo. Kibalelo ndo nini?
Yeah.
Kwamba amekuwa kama kibalelo kilokoswa maziwa.
Si nini hizo mboga hizo nakuta utasielewi.
Anasema kwamba amenyotodoka. Amenyotodoka, akivaa bra maziwa yanajikusanya sehemu moja kama utumbo.
La watu.
Hebu acha tuache tu matani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.